Nyumba iliyokuwa nyumba sasa si nyumba tena. Mwenyewe kwa jina Gerishom Aluda aliteketeza moto usiku wa kuamkia leo baada ya kile kinachodaiwa kwa mzozo wa kinyumbani.
Atatuambia tu, tutajua.
Hata hivyo, kinachowazidishia majirani na wenyeji wa kijiji hiki cha Vindizi huzuni kuu na hata wengine kulengwalengwa na milizamu ya machozi ni kuwa jamaa huyu aliteketeza nyumba yenyewe kwa moto uliomchoma pamoja na mkewe na wanawe watatu.
Na moto ilikuwa nyingi. Vijana wakajaribu wakazima moto. Walipozima moto, sasa ikaonekana waulize wenye nyumba wako wapi. Kuuliza na kuangalia wakapata wako kwa nyumba.
Mmoja wa wanawe Gerishom, ambaye kwa sasa ni mwenda zake, aliponea mauti hayo kwa kutoroka wakati wa kisa hicho, na inadaiwa kuwa Gerishom alirejea kwake jana jioni saa 1.
Baadaye alirudi kununua mafuta taa. Hatujui kama ilikuwa mafuta taa ama petroli.
This arsonist, who is also deceased now, carried the other two children and took them to the bedroom, and then he set fire.
Mili ya watano hao ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Mbale, na polisi wanaendeleza uchunguzi kubaini chanzo cha kisa na mkasa huu. Na hatimaye katika kijiji cha Utumoni, Kangundo, kaunti ya Machakos, palizuka kizaazaa kwenye familia moja baada ya msichana mmoja kwa jina Jacqueline Katile kumshtumu mamake kwa kumtoa kafara mwanawe wa mwaka mmoja na nusu. Inadaiwa kuwa Debora Mweni, ambaye ni dadake msichana huyo, alileta mhubiri mmoja wiki jana na aliyewaahidi kuwa wangepata mali iwapo wangetoa kafara. Na leo asubuhi inasemekana kuwa wakati wa vurugu katika boma la kina msichana huyo alianza kurushiana huyo mwanawe na mamake, hatimaye mwana huyo aligonga ukuta na kufariki. Polisi unatia juhudi katika uchunguzi wao kuhusiana na kifo cha mtoto huyo. Victor Wetende, Citizen Nipashe.